Wachokonozi.
Oh yeah.
Halo, halo. E bwana, ushoga imekuwa ni outbreak ya dunia bwana.
Mm. Oh, tena.
Ni haya tunaendelea. Sasa
Mm.
baadhi ya dini
Mm.
zinadai watu hawa tuishi nao kwa upendo, watu ambao wanafanywa kinyume na nature au kinyume na maagizo ya Bwana.
Mm.
Sasa hii kitu inakuwaje? Moja ya kanisa kubwa kabisa la dunia
Taasisi ile bwana, kanisa wapi?
ni taasisi kumbe
Ile kampuni kama zingine.
kiongozi mkubwa wa dunia wa taasisi hiyo anasema watu wanaofanya mapenzi kinyume na maumbile wabarikiwe kanisani, lakini Afrika baadhi ya viongozi wanasema hapana, wamepinga sana.
Mm. Mm. Mm.
Tanzania wamepinga, Nigeria labda wamepinga huko, si na nchi gani zingine wanaonekana wanapinga hicho kitu, au viongozi au walio au tuseme ni viongozi wa makanisa huku chini, lakini Papa anasema wabarikiwe watu, tuonyeshe upendo kwa hao watu.
Mm.
Inakuwaje? Unalisemeaje hili swala?
Ah, kwanza Bwana Papa hongera bwana. Naona umeamua watu watoboane misonobari.
Yeye anachodai tusiwatenge,
Anyway, mimi naweza
Sababu ni binadamu kama sisi.
nikasema mambo mawili. Kuna namna mbili ya kujadili jambo hilo. Kuna kulijadili katika upeo wa chini wa uelewa na kuna kulijadili katika upeo wa juu wa uelewa.
Labda tuende kwenye upeo wa chini.
Tuzungumze yote.
Tuanzie na chini.
Sasa katika upeo wa chini ni lazima watu washikilie kwamba ni kinyume na taratibu na nini na nini hivyo. Kwa lazima watu washikilie misingi walioizoea, kwa sababu kisaikolojia tunasema jambo ukishalizoea inakuwa kama pati yako.
Naam. Misingi.
Kwa hiyo wakati linaondoka unaumia, unapata maumivu.
Naam, naam.
Umeona bwana? Kwa hiyo watu lazima washikilie, kwa nini watu wawe mashoga? Kwa nini watu wawe wasagaji? Kwa nini waruhusiwe kuoana?
Naam.
Lazima washikilie ile misingi ambayo watu wamekuwa nayo.
Naam, naam.
Sasa huo ni naweza nikasema ni upeo wa chini wa uelewa,
Endelea, endelea. Nachukua koti hapa, endelea.
kwa sababu kile ambacho naelewa mimi,
Naam, naam.
it's none of my business. Mtu akiwa shoga, it's none of my business, ni mwili wake, mi haunihusu.
Yeah. Huo ni upeo wa chini wa juu.
Yeye ndiye anatobolewa misonobari, sio mimi. Yeye atobolewe tu, wa chini, sijui ni wa katikati, sielewi.
Huo ni upeo wa chini wa juu.
Wewe bwana, kama umeamua kuwa shoga, we kuwa tobolewa, tobolewa, ni wewe, sio mimi. Unatobolewa wewe mwenyewe. Kwa hiyo pengine hata Papa ametumia hiyo nadharia kwamba bwana, wanaotobolewa ni wao, acha watoboane, mimi hainihusu. Umeona bwana? Sasa watu wa dini wale wanasema ni nyakati za mwisho sasa, Sodoma na Gomora. Kwani wewe akitobolewa inakuhusu nini? Si ni yeye? Kwani mimi ndo natobolewa? Wewe bwana, kama umeamua wewe bwana, kwani hukumu wewe inakuhusu nini?
Hukumu, hukumu, hukumu.
Haya sawa, kama anachomwa moto, wewe moto wa mtu mwingine unakuhusu nini? Mwache achomwe. Kwa upande wangu mimi it's none of my business. Yeye kama anachomwa achomwe, ni mwili wake. Mi moto wake wala unihusu. Ndio maana mimi sijawahi kuhangaika eti kumsaidia mtu mwingine asichomwe siku ya mwisho. Sina huo muda. Maana unachomwa wewe, kama ni kuchomwa kupo, sichomwi mimi. Na hata siku ya mwisho haiji, maana kama nature yako kuundwa hivyo, kuzaliwa hivyo, si wewe mwenyewe unakuwa unachomwa, unatobolewa.
Naam, naam.
Kwa hiyo kama unaamua kuwa shoga unatobolewa wewe, sio mimi. It's none of my business. Kwa hiyo hainihusu. Ndio maana mimi mtu nikikutana naye ni shoga, it's none of my business.
Yeah.
Anatobolewa yeye, sio mimi.
Ni yeye, wewe uhusiki.
Ni sehemu zake, anaumiliki yeye.
Zinatoboa. Kwa hiyo watu tusiwanyime uhuru.
Kwa hiyo kama zinanyevuliwa, yeye anyevuliwe.
Watu tuwape uhuru.
Zinatanuliwa, zitanuliwe, zinachanwa, yeye achanwe. Mimi hainihusu. Umeona bwana? So katika upeo wa chini wa uelewa tunang'ang'ania kwamba hawa watu wasiwe hivyo.
I see. Huo ndio upeo wa chini. Wasiwe. Lakini huwezi mtu unafanyaje?
Mtu ameamua pua yake ageuze hivi.
Au atoboe pua yake unafanyeje?
Wewe unamzuia wa nini? Si ni yake, acha atoboe.
Lakini tunarudi kwenye kuharibu maadili yetu ya Kiafrika.
Sasa Hapo ndo tunarudi sasa.
Maadili yetu sasa, issue ni maadili yetu.
Ndio maana nikasema katika kujadili mambo haya lazima tuwe na upeo mpana, tusiwe na mipaka ya uelewa.
Turudi sasa kwetu. Kule tumesema mtu mwenyewe.
Sasa tukirudi hapa kwetu kwa tamaduni zetu sisi za
Turudi sasa. Twende polepole kwa sababu mtu akitobolewa mwanaume ambaye anatakiwa azae, sasa dunia itaenda, watazaliwa wengine, ndio hapo turudi sasa huko.
Kwanza ndio hicho, ndio maana kuna one of the talk, kuna one of the talk nilisema dunia ili iishe hatutegemei siku ya mwisho. Dunia ili iishe watu waache kuzaliana. Kwa hiyo wenzetu wale kwa sababu walishachanganyikiwa wazungu, unajua watu wanaona wazungu wana akili sana, lakini si kweli.
Okay. Lakini sio kweli.
Wazungu ni watu wa manuva tu, hawana akili ya kusema.
Hamna akili yoyote.
Umeona? Kwa hiyo wenzetu wale walishachanganyikiwa, walishafanya kila kitu. Hawana miradi ya kujenga barabara, hawana miradi ya kujenga mitaro, walishamaliza kila kitu.
Hawana.
Sasa wanatafuta vitu vya kujitesa. Si umenipata?
Yaani waguse
Unajua akili ya mwanadamu usipokuwa makini, kuna wakati akili inaanza kukutesa wewe mwenyewe. Umeona eh?
Naam.
Maana hata hii sharing economy wameanzisha baada ya kuona wanateseka.
Kupambana kila mtu kivyake.
Maisha ya kupambana kila mtu kivyake, scramble and partition.
Okay,
Kwa hiyo sasa wanarudi, sasa tuanze kuunda bondi, tuanze kuishi kama community.
bantu tusiteseke sana.
Sasa sisi kwa sababu tulishapumbazwa na dini, ndio maana mimi na hate dini, na yani dini nawachukia nyie, kwa sababu dini zimechangia maadili yetu kufa.
Sasa
Tulipopokea dini tu biashara yetu iliisha.
lakini hapana, kuna mtu alikuwa namsikia juzi anasema, yani mimi nikimpeleka mtoto wangu kwenye shule za dini nimemaliza malezi kabisa.
Huyo ni mpumbavu. Kwani wakati unalala na mke wako kutengeneza mimba, shule ya dini ilikuwa hapo? We ni kenge. Mtoto wako unamwandaa we mwenyewe.
Sio shule za dini.
Huyo hana falsafa. Mimi nimesoma hiyo shule ya dini na nilifukuzwa. Mimi siwezi kukaa na mafara. Nilifukuzwa, wanajua hata wakiona hapa. Mimi sikaagi na mafara. Kwa hiyo nikishaona sehemu kuna ufara, hiyo sehemu lazima kinuke ili waniondoe. Kwa hiyo kwenye shule hizo wanaita za dini, hamna dini yoyote wanaportray. Ile ni business. Hiyo shule mimi nimesoma.
Hakuna dini.
Tena tumelipa karo mingi sana, mamilioni ya shilingi. Lakini pale ni upumbavu tu mnafanya. Hamna dini yoyote mnafunza. Yaani hakuna kitu unasaidiwa as a person.
Ugrow.
Sijui mnanielewa? Hizo shule mnaita za dini, hakuna kitu unasaidiwa wewe kama wewe.
Wana general timetable, kwenda kuamka saa 12 kusali.
Yaani wana general timetables, general awareness, kuamka saa 10, tulikuwa tunaamka saa 12, mnatakiwa muamke saa 12 msali, sijui mnatakiwa mwende chepo, sijui mnatakiwa mfanye nini, muda wa kula, muda wa kuingia darasani. Yaani hakuna programu ambayo inanacha mimi mwenyewe nje ya wengine.
Wewe binafsi ukue, au kila mtu inamnacha kwa uwezo wake.
Ehe. Au wanaita wachungaji, sijawahi ona mchungaji akiita mtu mmoja mmoja kwamba anamcancel, wewe una uwezo gani?
Kwamba wewe una uwezo gani? Wewe una nini?
Au walimu sijaona. Kwa shule za dini ile ni biashara kuibia watu hela. Mimi binafsi wameniibia. Tena nataka nifungue kesi.
Okay.
Wameniibia kwa sababu hakuna kitu wamenacha.
Wachokonozi.
Kwa maadili yetu ya Kiafrika sasa, kwa mtu mmoja mmoja tuachane naye kwamba hiyo sasa tunakuja bara letu litakuwaje?
Yeah. Sasa sisi yes. Sisi tulifeli, ndio maana narudia tena na tena. Sisi tulifeli tu tulipopokea dini kama reality.
Kama reality.
Maana ule ni mpango, ukisoma ule mpango wa kucolonize dunia, ni mpango ulitengenezwa kwamba ili watu wa, ndio maana dini kwenye zile level za ulimwengu, kwa peo za walimwengu, dini ni walainishaji, wale sio watumishi wa Mungu. Wale ni walainishaji, wapo kulainisha kwa kutumia psychology. Ndio maana dini wanahubiri, yani wanaongea nasema, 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 sijui na nini na nini, Bwana akasema. Tuna kuimpart negative psychology. Tukisha kuimpart ile ni psychological trick.
Fia ile ya kuhubiri.
Watu wanafundishwa, sio kwamba eti anaingiwa na roho, no. Nenda kwenye vyuo wanavyosoma, wanaenda msituni kabisa, wanafundishwa. Ongea na huo mti kama unaongea na watumishi. Nasema pokea, nasema kwa jina la Baba, nasema sijui na nini. Hapa. Hasa kwa sababu watu wengi wana upeo mdogo, unaona jamaa ameingiwa na roho.
Naam, naam.
Mzee alifundishwa chuo. Kama naongea uongo, mchungaji mpumbavu yote aje hapa akanushe.
Yo,
Wanafanya hivyo chuoni, wanafundishwa, ni psychological trick. Hiyo ni manipulation trick, wanafundishwa vyuoni. Mimi nazungumza as a psychologist niliyebobea. Ni trick wanafundishwa kumanipulate watu. Hawaingiwi na roho yoyote, ni uongo. Ile ni trick mnafundishwa, mbishe. Na vyuo vyenu vya mnavyosoma nimeshafika kufanya tafiti, mbishe, mnafundishwa.
Naam.
Kwa hiyo wanafundishwa ile.
Ehe.
Umeona bwana?
Turudi huku.
Wakisha kuimpart sasa ile sehemu yako ya kati ambayo ni growth part of the body inafunga.
Hapo inafunga.
Kwa hiyo unashindwa kufanya reasoning, unakuwa na emotions na unatumbukia kule.
Kwa emotions ikiwepo fear.
Kwa hiyo dini, biashara yako imeisha, unaingiwa hofu, kwa hiyo unalainishwa.
Fear. Kwa ndio maana ukikutana na mchungaji unamuona kama vile ni mtu fulani ambaye amebeba hatima yako.
Mtu fulani mnyenyekevu, eti yuko karibu, eti yuko karibu sana na mtoa uhai na vikoti vyao.
Askofu amebeba hatima.
Pumbafu, kwenda kule. Walaji tu mnataka sehemu ya kula kilaini, kwenda kuta na kakanzu kake na vindevu, mtumishi wa Mungu, peleka kule utumishi. Ofisa utumishi wenu ni nani? Shenzi nyie, mnataka kula kirahisi kupitia emotions za watu. Kwa hiyo one of the challenge tulifeli day one tulipopokea dini, maana taratibu zetu na tamaduni zetu zilikuwa zinatufanya tuishi kwa awareness.
Ehe. Mm.
Kwa tunaishi kwa uelewa wa mambo. Sasa hivi hatuishi kwa uelewa, tunaishi kwa mapokeo.
Mhm. Mm.
Kwa baada ya kupokea dini, dini inakuja na tamaduni za watu.
Mm. Okay, kumbe zile ni tamaduni za watu.
Yes, Uislamu ni tamaduni za watu, sio neno la Mungu.
Ukristo, Ukristo.
Ukristo ni tamaduni za Waingereza wametengeneza, ni tamaduni. Ndio maana ukienda pale Zanzibar, lile kanisa kubwa la wakoloni, huku mbele ilikuwa kanisa, kule nyuma ni soko, ni store ya kutunza watumwa.
Okay. Ehe. Eh. Mm, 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 mm.
Sio, umenipata?
Yeah.
Kwa dini hizi zinaingiza tamaduni. Watu wanaweza wakadhani ushoga umeingia sasa hivi, ushoga umeingia long time.
Mm.
Ndio maana wakaanza kutengenezewa story kwenye hiyo Biblia, wanasema Sodoma na Gomora.
Mm. Okay. Mm. Yeah.
Mfano, kwa wale wa Kristo wanasema kuna mtu anaitwa King James aliandika Biblia.
Ehe.
Wao una habari kwamba King James alikuwa shoga?
Yeah, Mfalme James. Hii King James Version.
Huyo King James mwenyewe alikuwa homosexual.
Huyu wa Uingereza.
Huyo wa Uingereza ambao wanasoma King James Version, King shoga, unasoma Biblia ya shoga, pumbafu.
Eh.
Yule alikuwa homosexual na mme wake anajulikana, nenda ukatafiti huko.
Ha?
Umeona bwana? Kwa hiyo tayari ni tamaduni.
Kwa hiyo dini ilipoingia tukaingiza.
Hivyo vitu tayari vimeshaingizwa. Unaposoma story Sodoma sijui na Gomora, zile ni story ambazo hazikuwahi kuwepo. Ni watu wanatengeneza, wana portray the future jinsi itakavyokuwa.
Mm.
Sio, umenipata?
Yeah.
Kwa hiyo wanasoma zile story tayari. Unajua tunasema hivi kisaikolojia, unaweza ukapewa jambo directly na unapewa jambo indirectly.
Mm, mm. Mm. Mm, mm.
Ndio maana ukienda kama hapa Dar es Salaam Mlimani City, sawa?
Mm. Yeah. Mm.
Mlimani City hapa, kabla hujaingia Mlimani City, sawa bwana, kuna matangazo ya masoda, matangazo ya vyakula, matangazo ya nini, ya nini na nini.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo wakati unaingia tu hivi, hata kama ukupanga kunywa kitu pale,
Mm. Mm.
tayari utatamani ununue kitu unywe kwenye masupermarket mle, kwa sababu umeona matangazo nje.
Okay.
Sasa kisaikolojia tunasema ni miscellaneous messages.
Mm. Miscellaneous.
Unapewa taarifa za siri, unapewa, macho yako yakiona una translate kama ndio hivyo unataka kujisikia. Sio, umenipata bwana?
Okay.
Sasa watu wa dini walichofeli, wakapokea dini, wakaacha kuchambua story kama Waafrika hawa.
Ehe. Sio watu wa dini, watu wa Afrika. Ehe. Wakapokea dini.
Wakapokea hizi story za kidini, wakasahau kuchambua mambo ambayo ni kinyume na tamaduni zao yasiwemo kwenye hivi vitabu.
Ehe. Okay. Wakachukua kila kitu.
Kwa hiyo ndugu zangu, wakati mnasoma stori za Sodoma na Gomora, pale ndio mliambiwa nyie mtakuwa mashoga baadaye. Maana hawa mashoga si ni watoto wa watu wa dini? Kwani wazazi wao hawana dini? Wana dini.
Mm, mm, mm.
Hawa mashoga wanatoka kwenye hizo shule mnaita za kidini, wapo, si tumesoma nao tumewaona.
Mm, mm.
Lakini haya mambo wamelishwa kwenye hizo stori zenu za Sodoma na Gomora. Kwa dini hizi hizi ndo zimetengeneza hao watu.
Mm. Kwa hiyo ingekuwaje kwamba Afrika tupokee dini lakini tamaduni tuache, ingewezekanaje?
Hapo sasa ndio ingekuwa mziki.
Eh, ingewezekanaje
Hapo sasa ndio ingekuwa mziki, kwa sababu ilitakiwa
kwamba tupokee dini lakini tamaduni za wenyewe tuwaachie?
dini unapokea ya nini? Dini ni mfumo wa watu wameleta kukulainisha ambao sio reality. Ile ni story. Ngoja nikuoneshe.
Eh.
Unajua watu bwana.
Jamani, tunaonyeshwa hawa ndio wachokonozi.
Let me show you.
Yeah, hawa ndio
Let me show you. Hii ni Oxford Dictionary 7th edition.
Oxford.
Oxford Dictionary hii hapa.
Naam.
Sawa eh?
Mm.
Imeandikwa na Oxford University.
Mm, mm, mm.
Sawa bwana.
Naam.
Hii hapa, let me show you.
Eh.
Ngoja niwaoneshe.
Labda uitoe ilivyo kwanza ili watu waione kwanza hiyo cover nyeusi.
Hii hapa, hii ni Biblia.
Mm.
Umeona bwana?
Eh.
Hii ni Biblia.
Eh.
Hii Biblia imeandikwa ni ya karne ya 6. Hii hapa, hii Biblia imeandikwa karne ya 6.
Mm. Mm. Mm.
Umeona bwana eh? Ngoja niwasomee hapa palivyoandikwa.
Mm.
Wameandikwa hivi: they recommended that the work should be undertaken, that a complete new translation should be made rather than the revision such as earlier been contemplated by University Press of Oxford. Hii imeandikwa na Oxford University.
Rudia hapo, rudia kusoma.
Sitarudia, watafute wakasome. Hii imeandikwa na Oxford University, sio neno la Mungu.
Hiyo.
Waliotengeneza dictionary hii ndio wametengeneza Biblia, ndio wameandika Qurani. Oxford University, mabingwa kuandika tamthilia duniani, mabingwa kuandika novel.
Mabingwa.
Wakitaka
Wachokonozi.